Yako?
Habari mbaya.
Pole sana.
Pole ya nini sasa wakati wa mpira?
Pole kwa kupoteza mchezo.
Bana, imekuwa siku ngumu, imekuwa siku mbaya kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Imekuwa siku mbaya pia kwa timu nzima ambayo imekuja hapa Singida. Mechi ukiangalia ilivyochezwa na ukija kuambiwa mechi ya Yanga imepoteza kwa goli 3-2, unaweza usiamini. Tumecheza mechi nzuri sana, tumecreate nafasi nyingi sana, lakini haikuwa bahati. Imekuwa ni moja katika zile siku mbaya za mpira, ndio hii ambayo imetokea leo kwa Yanga. Create nafasi nyingi sana, kwa haraka haraka goli kama sita ambazo tumezikosa kwenye mechi ya leo, tungeweza kuzitumia tukapata matokeo mazuri, na makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya moja wakawa wanatuadhibu. Kwa hiyo imekuwa siku mbaya kwetu, siku nzuri kwa Dodoma, na hii inatupa funzo kutokea hapa kwenda mechi zijazo. Tukapambane sasa kuhakikisha tunakwenda kutetea ubingwa wetu. Tunaamini timu tunayo, tunao wachezaji wazuri na tuna mpango mzuri wa kuelekea huko. Imetokea bahati mbaya leo, baada ya muda mrefu Yanga imefungwa. Inshallah tutafanya vizuri kwenye mechi zinazofuatia.
Na hii ndio unbeaten tunazungumza imeshaharibika.
Yes, baada ya michezo 42 leo tumepoteza mchezo wa 43 kwenye ligi. Maana yake tumekuwa na safari ndefu kweli kweli. Mpaka leo tumeweza kupata kufungwa. Sio, umeona mwenyewe kijana ni kama amezaliwa leo. Kajimwagia maji nini, ni furaha ya kuifunga Yanga.
Furaha kama ya ubingwa.
Kwa hiyo sisi tumechukua kama ni sehemu ya mpira, it's a football. Tumepoteza mechi, isingeweza tuende siku zote tusipoteze mechi. Imetokea leo hapa Airtel Stadium tumepoteza. Focus yetu ni kwenye michezo inayofuatia. Kwa hiyo inshallah tutakwenda kufanya vizuri.
Ali, ukitazama ratiba ilivyo na aina ya matokeo kama hivi, lakini pia kumekuwa na crisis ya injuries hapa na pale.
Sasa hivi unaona sasa tumepata matokeo mabaya, hatuna injury yoyote kwenye timu yetu. Wachezaji wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kwamba imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa, tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mtoto mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana. Wao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
Semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube, lakini pia moment ambayo ilikuwa inaendelea pale uwanjani, baadhi ya wachezaji walikuwa wakimfuata wakimtia moyo kwamba aendelee kupambana.
Yeah. Hakuwa na mechi nzuri, hakuwa na mechi nzuri kwa maana ya kutokutumia nafasi, lakini alikuwa na link timu vizuri. Bahati mbaya kila nafasi ya mwisho ambayo Yanga ametengeneza ilikuwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tupata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi, tukaletea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile UMVP unamnyemelea hivi.
Yes. Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga kupoteza mchezo.
Kupoteza mchezo.
Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance ya mchezaji mmoja mmoja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.